Ay, kwanza congratulations captain kwa ushindi wenu siku ya leo. Unazungumzaje mechi imekuwaje?
Mechi ilikuwa ngumu, lakini tuliweza kuibuka washindi.
Safi. Na unazungumziaje mpinzani? Mechi mlikuwa mna uwezo wa kuimaliza hii mechi kipindi cha kwanza, kipindi cha pili?
Mechi Tulikuwa tunaweza kumaliza mapema, lakini mastreka yetu hawakuweza kuweka hiyo mix pamoja, lakini hiyo wakati wa ziada tumeweza kuongeza hiyo bao.
Na ni mara ya pili mfululizo mnakwenda nationals. Pengine unajisikiaje wewe kama nahodha, wewe kama mwanaserani?
Mimi kama nahodha afaa nibebe timu, hii ni jukumu langu, ndio maana tuliweza kuwa national.
Na hao jamaa mliweza kuwapiga mechi ya makundi, mechi ya mwisho ya makundi. Pengine ukizungumzia mechi ya makundi na mechi ya sasa kuna tofauti gani?
Tofauti iko kulingana na sisi hatukuchezesha wale wachezaji wetu muhimu, na wao pia hawakuchezesha wachezaji wao muhimu sababu ya hiyo semi ambayo inakuja.
Na hivi sasa mnakwenda kuwakilisha mkoa wa Pwani kwenye ngazi za kitaifa. Matarajio yako ni yapi pengine?
Matarajio yangu ni kwenda huko Kakamega na kuja na kikombe nyumbani.
Na maybe kwa haraka haraka tu, mpinzani weaknesses zake zilikuwa wapi?
Pinzani yeye yake ilikuwa anangoja sisi tupige hiyo mpira ili aweze kudefend, lakini sisi tuliweza kumsoma kitambo, ndio maana tukamfunga.
So shukran sana captain, na kutakia kila laheri kwenye mechi zako za alafu.
Nashukuru.